Jeshi la polisi limejipanga kuhakikisha Zanzibar inaendelea kuwa salama ili azma ya serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi iweze kufikiwa. Taarifa zaidi kutoka kule Zanzibar inasomwa na Zulkada Salum.
Ameyasema hayo huko makao makuu ya polisi Zanzibar alipokuwa akikabidhi magari matatu kwa niaba ya kamishna polisi Zanzibar kwa makamanda wa polisi mikoa ya Mjini Magharibi, mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema jeshi la polisi linathamini jitihada za serikali na kuhakikisha linaweka mazingira wezeshi ya kufanyia kazi kwa jeshi hilo. Hivyo litahakikisha linazuia uhalifu na kupambana na uhalifu na wahalifu katika visiwa vya Zanzibar.
Jeshi la Polisi, Kamisheni ya Polisi Zanzibar, tumepokea jumla ya magari 19 ambayo magari hayo yamegawanywa katika mikoa yote na lengo kubwa likiwa ni kuongeza na kusogeza huduma kwa wananchi katika mapambano dhidi ya uhalifu. Na kwa kufanya hivyo, hali ya usalama kwa visiwa vya Zanzibar ni shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujitafutia kipato bila bugudha yoyote ya uhalifu. Na nichukue nafasi hii vile vile kutoa pongezi na kuwashukuru sana viongozi wetu wa kisiasa tulionao, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini bila kuwasahau makamanda wa polisi wa mikoa pamoja na makamanda wa polisi wilaya na askari wote kwa ujumla katika ushirikiano wanaoonyesha katika mapambano dhidi ya uhalifu katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Leo hii tuna furaha kubwa sana kupokea magari haya, na magari haya yataenda kutumika ipasavyo katika mapambano dhidi ya uhalifu. Na nitoe onyo sasa na angalizo dhidi ya wahalifu kwamba hakuna nafasi ya uhalifu katika visiwa vya Zanzibar, kwa kuzingatia kwamba jeshi la polisi limejidhatiti na limepata vifaa vya kutosha ili kuhakikisha wananchi wanaishi katika hali ya amani na usalama na kujifanyia shughuli zao bila ya bughudha yote.
Akiwakilisha makamanda waliokabidhiwa magari hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi wa polisi William Mwampagale amesema magari hayo yanaenda kutatua changamoto ya usafiri katika ngazi ya wilaya na vituo na yatatumika kwa kufanyia doria na misako.
Na hili litakwenda kuondosha changamoto. Kuna wananchi huwa wanatoa malalamiko mara kwa mara, tumefika kituoni tumeambiwa gari mbovu, tumefika kituoni tumeambiwa gari haipo. Kwa hiyo ukiona sasa kama nina magari wilaya zote, ina maana changamoto hiyo inaweza ikaenda kaisha kabisa, kwamba lazima tutaatendi kokote ambako tutakuwa tunahitajika.
Magari hayo matatu aina ya Toyota Land Cruiser inaifanya idadi ya magari kufikia 19 yaliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa Kamisheni ya Polisi Zanzibar mwaka huu wa fedha. Zulkada Salum, EATV Zanzibar.